Senzo aipokea Yanga Afrika Kusini, Marumo Gallants wameisha. Asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa jioni hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia katika mashindano ya kimataifa, wakishiriki katika mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao hii leo muda mchache uliopita wametua rasmi sasa katika ardhi ya Afrika Kusini kwa Mandela ama kwa Madiba, unaweza ukasema hivyo, kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika nusu fainali ya pili ama mchezo wa marejeano wa nusu fainali unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumatano huko nchini Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants. Sasa ikufikia hii tena ikiwa ya moto kabisa kwamba kumbe aliyekuwa CEO wa kikosi hicho wa zamani kwa maana ya Senzo Mbatha Mazingisa ndiye amekuwa miongoni mwa watu muhimu zaidi ambao wamehusika katika safari ya Yanga kutokea Tanzania kupitia Ethiopia mpaka kufika Afrika ya Kusini jioni hii ya leo, akichora mpango mzima kutokana na namna ambavyo anaifahamu vizuri jiografia ya Afrika Kusini. Nikukumbushe tu ya kwamba Senzo kwa sasa ni miongoni mwa viongozi wakubwa wa mpira wa miguu kule nchini Botswana, akiwa anafanya vizuri kweli kweli katika maendeleo ya soka la Botswana. Lakini kabla ya kwenda huko alikuwa akihudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kabla ya kuondoka mwishoni kuelekea mwanzoni mwa msimu huu na kujiunga na uongozi wa bodi ya ligi kuu ya nchini huko Botswana. Senzo alihudumu kwa kipindi cha takriban miaka miwili na nusu hivi ndani ya Tanzania, akianza majukumu yake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo alihudumu kwa mafanikio kiasi akiipa ubingwa Simba kabla ya kuhamia Yanga, ambapo pia alihudumu na kufanikiwa kuipa mafanikio makubwa klabu hiyo. Senzo anajulikana kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa masupporters ama watu ambao wamekuwa wakijitolea kwa hali na mali kuisaidia Yanga hususan katika maeneo mbalimbali hadi ushauri. Sasa kuelekea katika safari hii ya Yanga ambayo wamewasili kule nchini Afrika ya Kusini, nikwambie tu kwamba Yanga waliondoka asubuhi ya hii leo siku ya Jumapili, asubuhi ya kuamkia leo Jumapili kuelekea nchini Afrika Kusini wakipitia nchini Ethiopia katika jiji lile la Addis Ababa, ambapo waliunganisha ndege mpaka kule Johannesburg, Afrika Kusini, ambapo wamewasili kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa nusu fainali ambao utapigwa siku ya Jumatano huko nchini Afrika Kusini, kumtafuta ambaye anakwenda sasa katika hatua ya fainali. Sasa Senzo Mbatha Mazingisa hivi karibuni akizungumza na gazeti la michezo la Champion ameweka wazi anaiona Yanga ikifika fainali ya mashindano hayo, lakini pia ameendelea kutoa wasia mbalimbali ikiwamo kuwaheshimu Marumo Gallants na kuangalia utaratibu mzima wa safari yao. Sasa inaaminika na taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Senzo amehusika kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha Yanga wanawasili nchini Afrika Kusini kwa mafanikio makubwa kwa kutoa baadhi ya taarifa muhimu kuhusiana na wapinzani wao, mitego ambayo Yanga wanapaswa kuiepuka hususan katika maeneo ya wazi kama vile kwenye usafiri na maeneo kama vile viwanja vya ndege ama uwanja wa ndege ili kuto kupata kadhia yoyote. Kumbukwe kwamba Yanga katika mchezo wa mkondo wa kwanza waliibamiza Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa mabao 2-0, na sasa Yanga wanahitaji angalau matokeo ya sare ili kuweza kufuzu hatua ya fainali ya mashindano hayo. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapokuwa zinatoka.